429.6 westbound, New York, Adam Paul George 1366 on a gray Pontiac.
Dai dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa.
Vipi?
Poa. Vipi? Umefanikiwa kumpata mtu wako?
Wewe jamaa, maswali yako bwana. Sasa si ungemuona hapa?
Haya bana, yaishe. Ila kuna jambo nataka nikwambie
Jambo gani tena?
kuhusu Mshua.
Ehe, kafanya nini tena?
Mimi na mashaka na baba atakuwa na mtoto nje, tena wa kike.
Wewe amekwambia nani?
Weka hivyo hivyo. Ila Mshua na mambo mengi sana ya asili ambayo mwisho wa siku yatakuja kutuathiri sisi hapa baadaye.
Sasa wewe umejuaje? Unajua kuna muda mwingine hata mwenyewe sikuamini.
Sawa, wewe uniamini usiniamini, ila ukweli ndio huo. Ila baadaye utakuja kuniamini.
Miili ya mabinti wawili leo jioni imeokotwa ikiwa imetupwa porini na kupasuliwa eneo la tumbo, kuondolewa figo pamoja na viungo vingine. Kwa hiyo hakikisha hili jambo halichukui muda mrefu na uwe makini. Nakutakia kazi njema.
Hey! Abantu bali munzu wakwenda kunita.
We vipi?
Kwani ulienda wapi? Mbona nilikuwa sikuoni?
Unaota eh? Mimi nilikuwa zangu nje nafanya mazoezi. Haya, inatoka kuna sehemu naenda mara moja.
Amora. Hasa unaondokaje peke yako? Mbona bila mimi nijiandae tuondoke pamoja.
Haya, jiandae tuondoke wote.
Vipi Raju, jambo?
Wala siko sawa mzee. Shikamoo.
Marhaba, shida nini tena?
Amna, nimekaa tu hapa nilikuwa nakusubiria wewe. Mimi nafikiri umesikia tukio zima la kutekwa kwa mdada polini na mwili wake kutelekezwa.
Ndiyo nimesikia. Kwani vipi?
Wasiwasi wangu usije ikawa ni mwili wa Mima.
Sijui kiukweli, wewe kuwa mtulivu. Ngoja tufuatilie ili tupate uhakika.
Unajua baba, kiukweli kama itakuwa ni yeye, Sijajua itakuwaje kwa upande wangu. Nawaza sana juu ya hilo.
Hebu kuwa mtulivu, wewe mtoto wa kiume. Ila mpaka jioni ya leo nikirudi nitakuwa na majibu kama ni yeye au la. Acha niwahi.
Sawa mzee.
Binti, jambo?
Sijambo. Shikamoo baba.
Marhaba. Aya, baadaye.
Aya baba, kazi njema.
Blister.
Mambo baby.
Kumbe shemeji yangu mwenyewe anayekuchanganya ubongo ndio huyu. Mambo shemlake.
We Maxi, aliyekwambia kuwa mimi shemeji yako nani? Amekudanganya. Mimi sio shemeji yako.
Kaka, unanivua nguo.
Lisa, kwa hiyo unanikana?
Na kukana au nasema ukweli?
Nilitaka nishangae. Umiliki pisi kali kama hii. Sikia nikwambie. Afu mwendani kabisa na kuka mtu kafupi. Match kabisa. Unanionaje? Alafu wewe ndo vitu vyangu. Tunaendana. Eh?
Mbona haya makubwa hivi? Kumbe Max hujaacha tu bado ujinga wako.
Nilikuwa nakujaribu tu.
Raj, usiwe hivyo bana. Na ninakumbuka ile siku uliniambia tumtegemee Mungu kwa kila jambo, maana yeye ni muweza wa yote na hatutakiwi kukata tamaa. Sasa mbona wewe tena unaonekana kukata tamaa na unaonekana kuchoka kabisa? Tafadhali usiwe hivyo,
Naila, hujui tu huyu mtu aliyepotea ana thamani gani kwangu, ndio maana naongea hivyo.
ila amini bado utampata tu. Kikubwa ni kuwa na subra.
Sawa, asante kwa matumaini.
Oya we, hiki ndicho kilichokuleta hapa?
Agu na mwenzio, naona hamna cha maana kilichowaleta hapa.
Ah, Blista. Kipo bwana. Halafu huku alipoelekea yule dada ndipo ilipo bustani ya Edeni.
We Maxi, naomba acha ujinga. Alafu mimi niko serious. Na ole wako ingie humo ndani. Haya, mnaweza kwenda.
Kunywa juisi hata kidogo basi. Kwani wewe unavyohisi huyo dada, mazingira yake ya kutoweka humu ndani yalikuwa ni ya kawaida?
Mimi yani hata sielewi, kwa sababu nilikuwa nimetoka na mzee mara moja, kuna kazi yake nilienda kumsaidia. Sasa tunarudi hapa nyumbani, cha ajabu sijamkuta.
Chike naye alikuwa wapi?
Chike hakuwepo. Alikuwa amempeleka Nicole kwao, maana mamake ni mgonjwa.
Nicole ni nani?
Nicole ni kama mama yangu tu, lakini pia ni mwanamke wa mzee.
Sasa mbona unamuita kwa jina lake badala ya kumuita mama?
Hamna, sio kwa ubaya, ila ni binti tu wa makamu yangu, lakini na pia tunasoma naye chuo.
Kumbe.
Kwa hiyo kile ndio kilichotupeleka kule au?
Ndugu yangu, sasa kiukweli kwa yule mtoto mweupe kama yule, naanzaje kujishikilia na kale ka baby face? Sema nashukuru sana, maana bila hivyo sijui ningemuona wapi mtoto mweupe kama yule, kalivyo kalaini.
Yaani mimi naongea vitu vya maana, wewe bado unawaza upuuzi wako tu, sio?
Ah, ndugu yangu, sasa upuuzi uko wapi hapa? Wewe ulienda kupigania penzi na mimi hivyo hivyo, au mwenzangu ulienda kutafuta kazi? Sikia sasa, kwa kile kitoto lazima nirudi tena, kalivyo kalaini kama sufi. Mahaba ni huwa nigaragaze, niuze nyumba ya urithi.
Dadi, vipi kuhusu ile tukio?
Habari njema niliyoipata sio yeye, na hata wale mabinti wawili ndugu zao wameshajitokeza.
Mungu ni mkubwa. Sasa mimi atakuwa wapi?
Inawezekana hata ndugu zake wakawa wamemchukua.
Sidhani. Kwa nini siku zote zile ambazo anahangaika hakuwahi kufanya hivyo? Hapana.
Hamna, huwezi jua. Labda na wao walikuwa wanamtafuta.
Jamani babe, naona umeamua kunisurprise bila taarifa.
Sasa hapa si kwangu jamani. Sasa nikija bila taarifa kuna tatizo.
Hapana babe, sijamaanisha hivyo. Haya, twende tukakae au twende chumbani. Hausikii njaa kiutu uzima babe?
Chumbani baadaye. Tena tukakae kwanza.
Ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha. Hali ni tete, mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza.